Would like us to turn the Bible in the book of Psalms chapter 116. Psalms 116 is a very good psalm ambayo ninataka tuweze kuiangalia. The author of this psalm is anonymous. He is unknown. Hajulikani ni who wrote this verse or who wrote this chapter. But Psalms hii 116 inatusaidia kuelewa mambo kadhaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. And the theme of my message that I want to share together with you is what shall I render to God? What shall I render to God? What shall I render to God? That is found in verse 12. Psalms 116 verse 12, the Bible says, "How can I repay the Lord for all his goodness to me?" Nampenda nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Jina la Bwana lipewe sifa. That is the theme of my message. Hallelujah. I know kila mmoja wetu ako na sababu ambazo ako nazo nyingi za kuweza kumshukuru Bwana, ya kwamba there were so many people ambao walikuwa hapa wakati wa mwezi wa March, lakini saa hii already wakati vimefunguliwa watu waende nyumbani, walienda nyumbani, na probably some of them will never come back. Bwana atukuzwe sana, maana Nairobi imewachosha kwa sababu ya kukutana na changamoto za hapa na pale. Yawezekana ndani ya mioyo yao wameweza kuamua hawatarudi Nairobi tena, lakini wewe huko ungali huko ndani ya Nairobi wakati wa corona, hata baada ya corona. Hiyo ni jambo ambalo tunaweza kushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. So I want to take you through what I call the benefit. What are the benefits that God has given unto us? Bwana atukuzwe sana. Maana unaona anauliza nimrudishie Bwana nini? How can I repay the Lord for all his goodness to me? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Siku zote tuko mahali pale kama Daudi alivyoweza kuuliza, tumrudishie Bwana nini? Ni nini ambayo tunaweza kumpatia Bwana? What can we repay to the Lord? Ni nini ambayo tunaweza kuchukua tumpelekee Bwana, tumwambie ya kwamba Lord, we are grateful. Lord, we are thankful for all that you have done to me. Receive this. Bwana atukuzwe sana, as a token of appreciation. Hallelujah. Wakati mtu amekutenda mambo mema, unapata nafasi ya kumwambia asante, na ikiwezekana kama uko na kitu ambacho unaweza kumuonyesha ya kwamba hiyo ni jambo, unaona ya kwamba unaweza kumpatia kitu kuonyesha ya kwamba hakika umefurahishwa na tendo alilokutendea. Bwana atukuzwe sana. Lakini Bwana mambo ambayo anayotutendea ni mambo mengi sana ambayo sisi kama wanadamu we are not in a position to repay back. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. The only thing that we owe God is only love. Bwana apewe sifa. Maana upendo wa Mungu hauwezi ukaulipa. Tuko na deni ya Mungu ya upendo wa Mungu ambao tutailipa duniani mpaka milele katika jina la Yesu Kristo. Maana haya mambo mengine hauwezi ukalipa. Huwezi kulipa Bwana uhai wako. Unaona mtu akiwekwa ICU, awekwa chini ya mashine hiyo ambayo anapewa oxygen, baada ya siku 2 ama siku 3 watu wao wanapewa bili ya maelfu na mamilioni ya pesa. Bwana atukuzwe sana. Lakini wewe unaona unapumua hewa, Mungu hajawahi kukuletea bill akwambie sasa huko now, let's say for example now I am 50 years. Hajawahi kuniletea bili ya 50 years aniambie Ngaruiya, hii ndio bili ambayo nimekupatia because you have been using my oxygen. Bwana atukuzwe sana. That is why you see the writer of this psalm alipofika verse 12 akauliza Bwana, nitakulipa na nini? Nitakurudishia nini shukurani zangu? What can I repay you? Bwana atukuzwe sana. Na ninajua ya kwamba hata kama wewe hauko verse 12, mimi niko hapo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kuna wachungaji wameuliwa na COVID-19. Bwana atukuzwe sana. Kuna wazee na wanaume ambao wamekufa. By the matter of fact ni ya kwamba the number of men who are infected by the COVID-19, the number of men ambao wako na that infection ni wengi kuliko wamama. Bwana atukuzwe sana. So I count myself ya kwamba I am surely blessed by the Lord, kwa sababu sio ya kwamba ninajua kujilinda sana, sio ya kwamba ninajitahidi sana kufanya mambo mengi, lakini unaona ya kwamba we need to understand why the writer of this psalm reached to a point na akasema ya kwamba what shall I render to you? Bwana atukuzwe sana. So we see the benefit number one. Benefit number one as to why tunaongea kuhusu what are his benefits toward us. Bwana atukuzwe sana. So benefit number one is found in verse 2. It is an inclined ear. An inclined ear. Verse 2 inasema ya kwamba he has turned his ear to me. Bwana atukuzwe sana.
Kwa maana amenitegea sikio lake. Benefit number one as why, but the benefit that we have received from the God, from our Lord, from our Lord Jesus Christ, from our Savior, is that we have received a benefit of what we call an inclined ear. Ametutegea sikio. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. God has not turned his ear away from us. He has not. In the midst of this COVID-19, we know that we have prayed. Even now we are in the mood of prayer. We are still praying. We are still in the presence of the Lord, seeking to know the will of God concerning our life, seeking the will of God concerning our nation, seeking to know the will of God concerning our family. Bwana atukuzwe sana. So like an anxious father, God has bent his head to listen to what his child is saying to him. Bwana atukuzwe sana. We are the children of God. Bwana atukuzwe sana. The Bible says that Jesus Christ came to his own, lakini walipomkataa wale waliomwamini akawapatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana atukuzwe sana. Sisi ni wana wa Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo faida moja ambayo Mungu ametupatia ni ya kwamba ametutegea sikio. Haleluya. Na uko hapa kwa sababu Mungu amekusikia. Uko hapa kwa sababu umesimama kwa sababu Mungu amekusikia. Kuna mambo mengi ambayo umeyapitia, kuna mambo mengi ambayo umekumbana nayo, lakini shukuru Bwana ni ya kwamba finally you have managed. Hata kama haujapata ushindi ambao ulikuwa unatarajia, you are somewhere, you are not where you used to be. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. So benefit number one is ya kwamba ametutegea sikio lake. Hallelujah. Na ndio unaona ya kwamba huyu mwandishi akasema, nitakurudishia nini iwe shukrani mbele za macho yangu. Bwana atukuzwe sana. What can I render to you? Because you have inclined your ear to me, your eyes to me, or your ear to me, in the mighty name of Jesus Christ. Benefit number two ambao Bwana ametupatia, maana bado anauliza, tunaipata tu mahali pale. Kwa nini alifika mahali hapa? Ni kwa sababu alihesabu faida ambazo amezipata. You know, one of the weakness of human being is ya kwamba tunahesabu ile mambo ambayo hatuna. That is the weakness. Kama utakuwa mtu ambaye atajawa na shukurani and you will stand before the presence of the Lord na kumwambia Bwana, mambo ambayo umenitendea, just like David said in the book of Psalms chapter 40 and verse 5, alisema ya kwamba Bwana umetutenda mambo mengi, kama tunaweza kuyahesabu hayawezi kuhesabikika. Shida ya mwanadamu, mundu ataraga maimũ ndataraga marĩa ahetwo. Bwana atukuzwe sana. Unahesabu tu ile ambayo hauna, but if you were to sit down na uweze kuangalia katika maisha yako ni nini hii ambayo Bwana amekubariki. Ndio tunasema ya kwamba God, the writer of this psalm akasema ya kwamba in verse 8, in verse 3, sorry, verse 3 anasema ya kwamba God, the second benefit is deliverance from death. Mungu ametuokoa kutoka kwa kifo. Mungu ametuokoa kutoka kwa mauti. Haleluya. Wewe sio ya kwamba wewe ndio unajua kusanitize vizuri. Wewe sio ya kwamba ndio unajua kuvaa barakoa vizuri. Wewe sio ya kwamba wewe ndio unajua ku keep distance kuliko wale ambao sasa wamefika 225, isn't it? Wamekufa. Ni watu ambao walikuwa wana matumaini, hata isipokuwa ni vile hata hawataki kutuambia Papa Shirandula ni kwamba alipata shida ya kupumua. Tunajua ya kwamba that is COVID-19. Hata ukiangalia wale waliochukua mwili wake unajua obvious that is corona. Jina la Bwana litusaidie. Lakini unaona Bwana ametuokoa kutoka kwa mauti, na hii ndio verse 3 inasema ya kwamba the cords of death entangled me, the anguish of the grave came upon me, I was overcome by trouble and sorrow. Bwana atukuzwe sana. Yaani Bwana, kamba za mauti zilinizunguka. Bwana ametuokoa kutoka kwa mauti. Kuna watu ambao walikuweko lakini saa hii hawapo. Bwana atukuzwe sana. Kuna watu ambao walikuwa na matarajio ya kumaliza mwaka vizuri lakini hawataweza kumaliza mwaka huu. Ninataka kusema ya kwamba faida namba 2 ni ya kwamba Bwana ametuokoa kutokana na nguvu za mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana mstari wa 8 inasema hivi, for you Lord have delivered my soul from death. Bwana umenikomboa uhai wangu na nafsi yangu kutoka katika kaburi. Umekomboa maisha yangu kutoka katika mauti. Bwana atukuzwe sana. My eyes are from tears. Bwana umekomboa macho yangu kutoka kwa huzuni na kutoka kwa majonzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah.
Sababu ya tatu ama faida ya tatu ambayo tunaipata, kwa nini tukose kitu cha kumshukuru Bwana? Maana ametupatia faida ya tatu, na hii ndio tunasema ya kwamba bountiful treatment. Bwana amekuwa mkarimu kwetu. Verse 7 inasema ya kwamba be at rest once more, O my soul, for the Lord has been so good to me. Bwana atukuzwe sana. The goodness of the Lord. Hallelujah. Wema wa Bwana umetuzunguka. Bwana atukuzwe sana. Amen. Ni vizuri kutambua ya kwamba Bwana ameweza kudeal nasi bountiful, tunaita bountiful treatment, bountiful treatment, na hiyo ni jambo la maana. Out of his own fullness and in his infinite grace he has supplied all our needs. Bwana atukuzwe sana. Despite kumekuwa na shida ya ukosefu wa pesa, wa chakula, ni ya kwamba hata kama ulilala njaa, haujalala njaa, because we have 3 meals in a day. Hujaweza kwenda kukosa hata a single meal in a day. Bwana atukuzwe sana. Na hata kama ulikosa that meal in that day, haukuikosa siku yote ama wiki yote, maana Bwana amekuwa mwaminifu. Bwana amekuwa mwema kwetu, hata kupata chakula ya kuweka juu ya meza. Unaona, huwezi ukaelewa uzuri wa Bwana. Huwezi ukajua ni nini Bwana aliyo nayo, ama huwezi kujua baraka za Bwana mpaka wakati utakapozihesabu kile ambacho pesa haiwezi ikanunua. Bwana atukuzwe sana. Sometimes tunafikiria ya kwamba pesa ndiyo kila kitu. Hapana, lakini ni vizuri uweze kujua kuna vitu ambavyo ni vya dhamana, na Mungu alikuja kuhakikisha katika ulimwengu wote ya kwamba pesa sio kila kitu. Kwa hivyo wale watu wamekuwa wakikibishana na pesa, Mungu aliwa prove wrong. Si ni kweli ama si kweli? Money is not everything, but God is everything. Bwana atukuzwe sana. Sasa Bwana ametusaidia to shift our desire from the things ambao ni temporal to the things that are eternal in the mighty name of Jesus. Bwana amekuwa mwema kwetu, amekuwa mwema kwangu, amekuwa mwema kwangu, kwa mke wangu, amekuwa mwema kwa watoto wangu, amekuwa mwema kwa washirika. Maana sijapata simu kuambiwa kuna mmoja hata ambaye aliye na corona. But I thank God, maana Mungu wetu amekuwa mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo la nne, faida ya nne ambayo tumeipata kutoka kwa Bwana tunaita freedom from bondage. Bwana hakika ametupatia uhuru, ametupatia uhuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Verse 16 inasema maneno haya, verse 16 inasema hivi: O Lord, truly I am your servant, I am your servant, the son of your maid servant. You have freed me from my chains. Hallelujah. Freedom. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu sema freedom. At least now after 3 months, now we are free to be back in the house of the Lord. Just imagine how it feels to be in the presence of the Lord. I feel it good. Probably wewe hujui kile mimi nasikia, nasikia vizuri. Ya kwamba nilikuwa ninahubiria hewa. Sasa hii nahubiria watu ninaowaona katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe sana. Ni ukweli. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu anaongelesha watu ambao hawaoni. Unahubiria na unahubiri kabisa ni kama wako hapa. But I thank God now. Bwana ameweza kutupa, tunasema freedom from bondage. Tumekuwa in bondage for 3 months. Na hii ndio faida ambayo lazima tumshukuru Bwana. Tumwambie hakika Bwana unastahili. Bwana atukuzwe sana. Actually, the person who will take things as he used to take them before corona, huyo ni mtu ambaye hastahili kuwa katika dunia hii. Maana corona imetufundisha mambo mengi kabisa. Hata kusalimiana ulifikiria kwamba, unajua kuna mtu alikuwa anasema kwamba areciria ngeithia ati ni akikuhe kindu. Leo umejua kweli salamu tu kusalimiwa handshake. See, the last time mwadha ulishake na mtu hadi hivi, hata mimi as your pastor umenishake. Unaona? Ule mtu ananishake sana ni mke wangu, tunashakiana. Lakini we thought ya kwamba mambo mengine ni kawaida. Until ujue ya kwamba hakika tumekuwa katika utumwa wa kutosalimiana. Tumekuwa katika utumwa wa kutembeleana. Tumekuwa katika utumwa hata wa kukaribiana. Lakini Daudi au huyu mwandishi ambaye ni anonymous anasema umeniweka huru katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. This is something that we need to be thankful before the Lord. Bwana atukuzwe sana. The Lord God has loosed us from what we call the bond of sin. Bwana ameweza kutu loose from the bond of doubt. Kutoka katika ile ambayo ni kifungo cha mashaka, from the bond of fear. Bwana ameweza kutu, you know, many people They didn't attend the first service. Many people won't attend the second service as a result of what we call fear. Fear have gripped their life. Na imeweza kuchukua nafasi kubwa katika maisha yao. Maana kila mtu anasikia corona, corona, corona. I thank God. I thank God as a pastor, maana namba zimekuwa zikirise kabla kanisa haijafunguliwa. Ngoja uone exaggeration ya leo kwa sababu kanisa imefunguliwa. Ni kweli. Jana ilikuwa 600 and something, leo utasikia imefika 1000. Na ili waonyeshane kwa nini kanisa zinastahili tena kufungwa tena. Wamekuwa wakitangaza namba ina rise, imedouble, imefika now 600. Yesterday it was 627. Lakini kanisa, we thank God, hatukuwa kanisani. Lakini tunasema hivi, kuna utumwa wa aina fulani ambao tunaweza tukafungwa. Uoga ni utumwa, mashaka ni utumwa. Bwana atukuzwe sana. Dhambi ni utumwa. But God has broken these cords katika maisha yetu, and we are at liberty to serve the great deliverer with gladness. Bwana atukuzwe sana. Tunaweza kumtukuza huyu aliyetukomboa, mkombozi wetu, tumtukuze katika jina la Yesu Kristo. So I want us to see what can we lend unto him after seeing the benefit, because we have seen four benefit. Bwana atukuzwe sana. Freedom from bondage. Tunasema ya kwamba ya pili, it is God has been so good, good treatment. Ya tatu tunaona ya kwamba deliverance from death. Ya kwanza tunaona ni ya kwamba he has inclined his ear to our life katika jina la Yesu Kristo. So ni nini ambayo tunataka kusema ya kwamba what can we lend to him? Bwana apewe sifa. What can we lend to him? So we see the first thing that we can lend to him is our love. I will love him. Verse 1 inasema hivi, I love you. Bwana atukuzwe sana. Ni nini ambayo unaweza kumrudishia Bwana? Nampenda Bwana kwa kuwa ananisikiliza sauti yangu na dua zangu. Nampenda Bwana. Kile ambacho tunaweza kumrudishia Bwana ni upendo wetu. Mungu alitupenda na upendo wa ajabu, kiwango ya kwamba akamtoa. Yohana ya 3:16 inasema akatoa mwana wake, si wa pili, mwana wake wa pekee, na ili yeyote atakayemwamini asije akapotee, bali awe na uzima wa milele. So the only thing that we can lend back to God is our love. Bwana apewe sifa. Hallelujah. I will yield him the affection of my heart because he have loved my soul out of the pit of corruption. Bwana amenipenda kutoka katika shimo la uangamizo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Jambo la pili, what can we lend to him? I will call upon him, upon him. I will call upon him. That is verse 2. Inasema hivi, because he has turned his ear to me, I will call on him as long as I live. Nitazidi kumuomba. Bwana atukuzwe sana. Hii ndio kitu ambacho tunaweza kumpatia maombi yetu. When prayer goes up, blessings comes down. Bwana atukuzwe sana. We need to pray until something happens. Bwana apewe sifa. God is not yet through with us. God is not yet through with you. That is why you are here this morning and you need to pray. You pray. You know the secret of prayer is you pray until something happens. You pray when you feel like praying. You pray out and in and out of season. Bwana atukuzwe sana. You pray when you have, you pray when you don't have. Bwana atukuzwe sana. You pray when you are sick, you pray when you are well. You need to pray. Na ndio unaona ya kwamba what can we lend to God? I will pray. I will call upon his holy name. Bwana atukuzwe sana. Bwana apewe sifa. Na tunasema ya kwamba this is a very expressive way of showing our gratitude to God. It is an expressive way of showing our gratitude to God. Jinsi ni njia moja tu ya kuonyesha tuna shukrani mbele zake Mwenyezi Mungu. As long as there is man to pray, there is God to hear. Hallelujah. As long as there is man to pray, there is God to hear in the mighty name of Jesus. Number 3, what can we give back to our God? Daudi anasema maneno haya in verse 7. Anasema ya kwamba I will rest in him. Nitapata pumziko ndani yake. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. That is found in verse 7. Anasema be at rest once more, O my soul. Can you tell your soul, be at rest, my soul? Yes, because it is well. Be at rest because it is well. I may not have everything. I may not have achieved what I desired. I may not have made a very big progress, but be at peace. Tulia. Vizuri, waambia moyo wako tulia. Tulia. Tulia.
Kwa hivyo kile kitu ambacho unaweza kumrudishia Bwana na kumpa sifa na kumrudishia Bwana ni utulie, maana yeye anashughulika. I will show my confidence by resting my soul entirely in him. Bwana atukuzwe sana. Because this is what he desires. In the book of Matthew chapter 11 verse 28, Matthew chapter 11 verse 28 to 29 anasema hivi, come unto me all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and you shall find rest to your soul. Bwana atukuzwe sana. Bwana anataka, that is the desire of God. Bwana anasema kujeni, kuja mama, wewe ambao uko na stress ya kwako, uko na stress ya Bwana, kuja mzee, wewe uko na stress ya bibi, uko na stress ya watoto, uko na stress ya kazi, uko na stress ya jamii, kuja. Ukifika kwake kuna kitu moja Bwana hata kuruhusu ufanye, hata kuruhusu mzigo uendelee kuubeba, atauchukua na autweke mzigo wako, akupatie pumziko in return katika jina la Yesu Kristo. The desire of God is to give us rest. Na ndio unaona mwandishi wa Zaburi hii anasema be at rest in verse 7. Psalms 116 verse 7 anasema be at rest. So hiyo ni jambo lingine ambalo tunaweza kumpatia. The fourth thing that we can give back to our God is I will walk with him. Hallelujah. That is found in verse 9. Anasema hivi, that I may walk before the Lord in the land of the living. Hallelujah. Walking with God. God came and proved us. Kutembea na wanadamu hawatakupeleka mbali, walitupeleka kwa Red Rock. But the Bible says in the book of Genesis chapter 5 verse 24, and Enoch walked with God until he was no more. Enoch, nilikuwa nasoma habari ya Enoch, alitembea na Mungu miaka zaidi ya miaka 300. Walking with God, walking with God. Where God was, Enoch was there. Bwana atukuzwe sana. Mungu akiwa Githurai ako huko, akiwa Ruiru ako huko. Kila mahali Mungu alipoenda, Enoch alikuwa mahali pale. And I thank God, maana Mungu aliona ya kwamba this gentleman has walked with me. Siwezi kumruhusu akufe, nitamchukua. There are only two men, only two men in the world tangu dunia iumbwe ambao hawakuonja mauti. That is Enoch and Elijah. Bwana atukuzwe sana. Maana walitembea na Mungu kiwango ya kwamba Mungu anaona these gentlemen, they are good to die. They are good enough not to allow them to die. Bwana atukuzwe sana. Na hapa ndio unaosema ya kwamba I will walk with God. I know how you used to walk with God before Corona. Unajua, I used to tell you this thing na mlikuwa mnaona kama ni mchezo. Kama hautampenda Mungu cha uzuri, na ninarudia hivyo tena, utampenda cha nguvu. Kama hautampenda Mungu cha hiari, atakulazimisha. Mungu amefanya hivyo. Unajua nilikuwa nawaambia hivyo hamkujua. Kumbe imekuja kutimia. Ulikuwa unabembelezwa ukuje kanisa. Ulikuwa unabembelezwa ukuje ushirika. Sasa hata mimi sitakujali sasa, ni wewe ukuje na kiu yako. Torini unaniangaliaje nikisema sitakuja? Sasa ni wewe. Najua sasa hata sikupigia, niliwapigia simu mkuje. Ha, actually siwezi kwa sababu sasa lazima tu, wewe wale washirika watakuja wawe consistent, ndio nita count on them na kusema these are my people. Bwana atukuzwe sana. Corona imetufundisha mambo. Wewe. How I used to see things, my perspective, my perception has changed. Imechange. Vile nilikuwa naona mambo imechange. Vile nilikuwa ninabeba mambo imechange. Sasa ni kujua ya kwamba nitamulisha yule mtu ambaye anataka kulishwa. Si kukimbizana na watu hapa na pale, hapana. Hapana. Hey, hapana. Sasa hapa ni mtu ajitakie. Unaona Mungu anasema come to me. Sio ukuje kwa pastor. You used to go to come to the pastor. Now kwenda tukuje niwapeleke kwa mchungaji mkubwa, hata nami niende mahali pale. So anasema hivi ya kwamba we need to walk with him. Vile ulivyotembea na udhaifu na mchezo mchezo na Bwana kabla ya corona, najua ya kwamba hautacheza hivyo tena. Maana uliyachukua mambo yote ni kawaida. Ukafikiria ya kwamba Bwana atakubembeleza siku zote. Kumbe anaweza kufunga dunia. Ndege isimame, hata ukiwa na pesa mingi huwezi enda. Meli isimame, kila kitu Mungu ametushangaza. Na tunasema ya kwamba we need to change how we used to relate with our God. Lazima relationship na yetu na Mungu sasa iweze kuwa intimate. Usisukumwe sasa. Ambia jirani yako, usimwangalie sana, mwambie wewe usingoje kusukumwa tena. Sasa Mungu hana haja na mawili baro wa Kristo, mawili baro. Ati mahali aliyewaacha ndio, anataka watu wanaenda.
Na ndio unaona anasema I will walk with him. Bwana asifiwe sana. Sasa si ulazimishwe, hapana, ni utembee na Mungu. Akisimama unasimama, akienda unaenda. Sasa hiyo ndio style, hiyo ndio swag mpya, ni swag mpya ambayo iko kwa town ya kutembea na Mungu. Tembea na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ya tano, what can we let unto him? I will speak, or I will speak for him. In order, that is in verse 10. Inasema I will speak for him. Be a good witness. Testify concerning the goodness of the Lord. Verse 10 inasema, I believed, therefore I said, I am greatly afflicted. Naliamini kwa maana nitasema mimi naliteswa sana. I believed, therefore I said. Unaona, I believed, therefore I said. Sasa hapa tunasema kwamba I will speak for him. We need to become good witnesses. We should witness the goodness of the Lord, the power of God in our lives. Kwa wale watu ambao hawajaweza kujua uzuri wake Bwana. My lips shall speak his praise and my tongue shall not be in silent. Ulimi wangu hautakimya, lakini nitaendelea kumsifu Bwana. Ya sita, I will take from him. I will take from him. What do I mean? I will take from him. Verse 13 nasema, I will lift up the cup of salvation and call on the name of the Lord. This means we are to take from him the things he has showed us. Joy, goodness, mercy, compassion, etc., and give them to others. Bwana atukuze sana. Kama umeweza kuhurumiwa, chukua huyo huruma uipelekee wengine. Kama umeweza kusamehewa, chukua msamaha huo uwapelekee wengine. Kama umefadhiliwa na Bwana, chukua hiyo fadhili uipelekee wengine. Bwana atukuze sana. I will take from him. Number 7, I will offer to him. That is found in verse 17 and verse 18. Inasema hivi, I will sacrifice a thank offering to you and call on the name of the Lord in the presence of his people, in the courts of the house of the Lord. I will offer to you a sacrifice of thanksgiving. The sacrifice of thanksgiving may not seem a very costly gift, but it is pleasing unto God. Hiyo sadaka ya hiari ya kushukuru si hainaweza kuonekana sio ya maana, lakini inapendeza machoni mwake Bwana. Hebrews chapter 13 verse 15 to 16 inasema hivi, by him therefore let us offer a sacrifice of praise to God continually, that is the fruit of our lips, giving thanks to his name. Bwana atukuzwe sana. Bwana anafurahishwa na mambo ambayo wa mtu ambaye anashukuru. So we are saying give him your best because he gave you his best to you in the mighty name of Jesus. Inamisha uso wako nikuombee. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa, wazee, wa mama, vijana wa kike na wa kiume. Asante kwa sababu ya kila jamii ambayo iko represented mahali hapa. Tukupee nini? Tukurudishie nini kama shukrani yetu? Lakini Bwana, tunakushukuru, tunakupa ibada ya sifa, tutachukua maisha yetu kama sadaka kwako, na ili tuishi kwa ajili yako, tukufurahishe na tutamani kutenda mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na hata kuamini. God bless you so much. Shalom, shalom.